Zari ndiyo sababu kubwa iliyopelekea familia ya Diamond Platnumz kumchukia Dylan mwanaye na Hamisa Mobeto. Hii hapa niko nayo full package leo mtazamaji. Blog moja hapa nchini Tanzania imetumia muda wake wa kutosha kuandika makala inayoelezea sababu kubwa pia ambayo imepelekea mtoto wa Hamisa Mobeto ambaye amezaa na Diamond Platnumz kuchukiwa. Humu ndani anatajwa Zari the Boss Lady. Kwa nini Zari ikachangia kwa kiasi kikubwa? Sasa nisikilize pia kwa makini kwa sababu unapita na hiki ambacho kimeandikwa kama kilivyo. Baada ya hapo nitatamani pia uweze kuniza kwa kuniandikia ujumbe wako sasa hivi juu ya hiki ambacho kimeandikwa hapa. Kama unakubaliana na hii kitu ambayo imeandikwa hapa, utanijuza pia kwamba kweli kuna mchango kadhaa. Lakini kama unahisi Zari kaonewa kwenye hili, unaweza pia kuniambia pia kwamba jamani, bana, si kweli Zari si mhusika kabisa wa hizi mambo au vipi vipi bwana. So make sure that unaniandikia ujumbe wako, tunaenda saa na nitafurahi ile kinoma. Unaitizama Hot Chamber kutokea Zanzibar. I'm happy to see you. Unaitizama kutokea +254 Kenya kwa ndugu zangu. Thank you so much. Pia wanangu kutokea TZA Tanzania, Rock City Mwanza, Mwanza jiji lenye mawe kibao, bila kusahau Grand City pamoja na Tanga, Makinyoni City kule, bila kusahau Moro Town. Niko na wanangu kutokea Lindi pamoja na Mtwara, Dar es Salaam. Ni aje, najua unaisikiliza Hot Chamber kwa makini kabisa. Siwezi kutaja mikoa yote. Kutokea nje ya TZA pia niko na wanangu wengi tu. Oman pia najua unaitizama Hot Chamber. So sitoweza kumaliza, lakini nafurahi kinoma kwa kuwa mmekuwa mkitizama Hot Chamber mara kibao mara kidufu. Hey, noma sana, noma sana. E bana, sawa, inabidi nipite na hiki ambacho kimeandikwa hapa, then nimekujuza, utashare na mimi mawazo yako juu ya hiki ambacho kimeandikwa hapa. Unajua mambo za familia zinasumbua sana. So let us do this. E bana, sitotaja blog ambayo imeandika kitu, lakini mimi nitapita nayo kama ilivyoandikwa. Nasema kisa Zari, Dylan anachukiwa sana na familia ya Diamond Platnumz. Hili jambo linaanzia hapa. Nasema kwa sasa kumekuwa na maneno mengi, kwa nini familia nzima ya mwanamuziki namba moja hapa Tanzania Diamond Platnumz kujitenga mazima, sio kwa siri, ipo wazi kabisa kuonyesha kuwa hawapo sawa kwa mtoto wa Hamisa Mobeto ambaye anaitwa Dylan. Anasema tujikumbushe miaka iliyopita kidogo. Bila shaka kila mtu anajua video ya wimbo wa Diamond Platnumz na Rayvanny ambayo inaitwa Salome ulifanywa Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz kukutana. Ni baada ya Hamisa kuhusika kama video vixen kwenye wimbo huo, na mambo mengi yaliendelea kati yao na kufanikiwa pia kupata mtoto huyo ambaye ni Dylan. So I think utakuwa nakumbuka hizi mambo eh. Sawa bwana. Basi mimi naendelea kunukuu hapa chini tena. Anasema baada tu ya Hamisa Mobeto kujifungua, huku mahusiano ya kimapenzi ya Diamond Platnumz na Zari kuvunjika kutokana na kutambua kuwa Diamond Platnumz amemzaliza da, wamechapia hapa bwana, inabidi niweke sawa. Wenyewe wanasema amemzaliza, lakini walikuwa wanamaanisha amemzalisha mwanamke mwingine. Toka siku hiyo Zari na Hamisa Mobeto wamekuwa na ugomvi usio na mwisho kwa sasa, na familia ya Diamond Platnumz imeamua kuungana na Zari kujenga chuki kwa Hamisa Mobeto na mtoto wake. Sasa hapa ndipo jamaa walipoishia kutujuza na hii makala yao, lakini naweza kuongezea kitu hapa. Wakati ile time pale katikati vinatokea vitu vingi ikiwemo familia ya Chibu kutokumpenda Hamisa. Chuki nyingine ambayo niligundua pia ilikuja ikajitokeza ni ile time ambapo tuliambiwa kuwa Hamisa alikuwa kwenye harakati za kutaka kumroga Chibu, na Diamond Platnumz mwenyewe pia amewahi kufunguka kwamba zilivuja pia voice note, nafikiri kila mtu anakumbuka. So Chibu pia alizipata akasema nimeona na vitu vingi. So kama Hamisa alikuwa anahitaji kumweka mwamba hivi sehemu amtulize, unajua zile wanawake oye. Bana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Kitu pekee ambacho nimekuja kugundua ni kwamba wanawake hawajaipendana. Yaani kwa sababu Zari asilimia kubwa mahusiano yake yalivunjika yeye na Diamond Platnumz baada ya kujua kwamba Chibu kazaa na Hamisa Mobeto. So ukichunguza kiundani unagundua kwamba Hamisa alikuwa anatoka na Chibu ile time Chibu yuko na Zari the Boss Lady. So hakuna namna, hawezi kupendana. Yaani Zari hawezi kabisa. Tatizo limehamia mpaka kwa watoto, kitu ambayo watu wengi hatujapenda of course. Mtoto anahusika na nini? Haya mambo ni ya kwenu. Hebu mwacheni mtoto basi, pambaneni na vitu vyenu, lakini mtoto aishi ile sawa. So familia ya Chibu ni kama imeungana hivi na Upande wa pili kwa Zari the Boss Lady kujenga chuki juu ya Hamisa Mobeto ambaye anaonekana sasa hivi yeye ni I don't care, unajua zile. Lakini tulisikia kwamba anataka kumburuza blaza kortini, ni kama matumizi ya atoki hivi. Chibu bwana hata kujiserufina mtoto hatujaiona, noma sana. Sema saa endelea kuitizama Chamarawana ili hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi narudi baadaye dakika zangu kama 3 hivi utaniona tena hapa. Siko poa kiafya, sauti yangu pia inachenga kibao, mafua ya kutosha, wanaita bafua. Sema ni fresh kwa sababu nimekujuza kila kitu muhimu. Unaitizama Hot Chamber, kazini wako mimi wananiitaga Samba. Hadi wakati mwingine, see you next time.